النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعله نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، وذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما بقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. Alhamdulillah, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kwa madarasa imesimama kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliotupa uhai na uzima na kutuwezesha kukamilisha ibada tukufu ya mwezi wa Ramadhani. Ni wangapi waliotamani kufika mwezi wa Ramadhani na hawakujaliwa kufika mwezi wa Ramadhani? Na ni wangapi waliojaliwa kufika mwezi wa Ramadhani hakujaliwa kukamilisha mwezi wa Ramadhani, wako kwenye makaburi yao? Na ni wangapi wako mwaka hunu na mwakani hawatokuwa? Hii ni ada ya dunia. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ametupa uhai na uzima na uwezo ya kufanya ibada tukufu, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na alhamdulillah, darsa ya Sayyid Bahsan jazahullahu khairan, amesema atajaribu sana kuwa na sisi ikiwezekana kwa hali ya afya yake, inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muwezeshe. Na nimeambiwa kwamba imefika suratu Al-Emran aya 195 inshallah hapo, na kabla ya hapo kidogo tutajikumbusha zile aya kidogo zilizotangulia inshallah, kufresh zile akili zetu, manake kuna mengi kutoka hapo iliposimamisha darasa mpaka leo, na kuna durusi nyingi za Ramadhani, kuna zile ibada na kuna kusahau. Tutaanza kidogo aya kidogo kabla ya hizo kujikumbusha, ndio tufike tulipokuwa na tupate kuendelea kuanzia hiyo wiki ijayo insha Allah taala, ruhu na afya ikiwa iko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye suratu Al-Emran aya 189 anasema walillahi mulku samawati wal ard, ni zake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, yaliyokuwemo kwenye ardhi zote saba na kwenye mbingu zote ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na anasema walillahi mulku samawati, mulku wote wa mbingu zote saba na ardhi ni zake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Ibn Kathir anasema kwenye kuifasiri ile aya, anasema huwa maliku kulli shay'in, ni yeye mwenye kumiliki kila kitu unachokiona kwenye ardhi, asili yake ni chake yeye mwenyewe jalla jalaluhu. Na mpaka ukasema mbona basi hii nyumba ni yangu, hii gari ni yangu, ni kwa muda mchache utaondoka na utakiwacha. Umekuja duniani hukuja na chochote na utaondoka bila kitu chochote. Umekuja mikono mitupu na utaondoka na hukubeba chochote. Utabeba kafani yako na utabeba zile amali ambazo umezituma hapa duniani. Ikiwa ni mzuri, malipo ni mema, ni pepo inshallah taala, na ikiwa ni mbaya, waliyadhu billah, ni moto alioandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuonyesha hata kule kwenye kuamrishwa kwamba tutowe, mwenyewe Jalla Jalaluhu alisema wa anfiqu mimma razaqnakum, toweni zile ambazo tumewapa sisi, tumewapa zile pesa, nguvu, afya, elimu na mingine yote tumepewa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala.
Al-Imam Al-Qurtubi anasema ni kwamba wale waliodai kwamba Mwenyezi Mungu ni maskini, laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Wale Mayahudi walidai kwamba Mwenyezi Mungu ni maskini na sisi ndiyo matajiri. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya kama hii inathibitisha kuwajibu wao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kiliomo kwenye ardhi na mbinguni ni chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kudai kwa muda mchache ni chake, atakuja hiyo hiyo nyumba, hayo hayo mali utayatumia na utayawacha, mwingine atachukua, ataendelea na kuendelea. Hiyo ndiyo hali ya dunia mpaka mwisho. Mwenyewe Jalla Jalaluhu, baada kwamba kila mtu ameondoka, kila mmoja, kila alokiwa akidai ufalme, pawa na nini, akiondoka mwenyewe aulize limanil mulku al-yawm, lillahi alwahid alqahhar. Yote itakuwa ni yake mwenyewe, mfalme ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwenye aya kama hili anasema mwenyewe Jalla Jalaluhu, wallahu ala kulli shay'in qadir, lillahi ma fi samawati wal ard, yaliyokuwemo kwenye mbingu zote saba na ardhi ni yake. Alafu anasema wallahu ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ana uwezo na kila kitu anaweza kukifanya, na amruhu baina alkafi wan nun, yahitaji tu dua. Mengi matatizo tunayo, ikiwa ni maradhi, ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala kulli shay'in qadir, anaweza kutatulia, kukuondolea yale maradhi aliyoyaleta ni yeye, mwenye kuwa na uwezo ya kuiondoa ni yeye Jalla Jalalu. Sasa kuna wengine wenye kuwa wataka makazi na huenda kwa wanadamu wenzao kwamba waganga na wengine, mimi nataka furaha kwenye relationship yangu na nini, kazi yangu nipate mafanikio. Wa kukimbiliwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam akampata ni kijana mdogo, akampa mawaidha mazuri, akamwambia ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimat, mimi ninakufundisha maneno ambayo yatakusaidia wewe hapa duniani na akhira, na kila atakayekuyafuata hiyo advice ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam itamsaidia hapa duniani na akhira. Akamwambia, idha saalta fas'alillah, ukiomba, ukihitaji, ukiwa unataka chochote, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, mwenye kuweza. Hata huyo daktari atajaribu akutibu, mara nyingine atafika mahali kusema mimi nimeshindwa, mpelekeni nyumbani, msomeeni Qur'ani, tumejaribu kila njia, huyu ana mwezi mmoja tu kuishi. Tainua mikono kabisa. Lakini mwenyewe Jalla Jalalu, kuna wangapi unasikia story mbalimbali mpaka mtu unaambiwa amekwenda kwa daktari akaambiwa wewe umebakisha mwezi mmoja tu kuishi, kusahau kwamba yule daktari hajui ile tarehe ya kuondoka kwako duniani, anaojua ni yeye mwenyewe Jalla Jalaluhu peke yake, hakuna yoyote. Sasa yeye ni prediction, ni mwanadamu, na mara ngapi hupredict. Na akasema kuna kisa kilotokea Egypt kwamba mtu aliambiwa wewe baada mwezi mmoja hutoishi, na akawa Mwenyezi Mungu akamwezesha kuishi miaka 20 baada ya hapo, kwamba wewe kansa ili spread imekuwa ni hivi, hutoishi, imefika hapa na hapa, basi hakuna njia, hakuna dawa. Lakini aliyoleta ni Allah, na mwenye kuwa na uwezo wa kila kitu ni Allah. Akitaka kuiondoa, amruhu baina alkafi wan nun, kun fayakun, inakuwa pale pale. Na Jalla Jalaluhu ndio anasema huwa aghna wa aqna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kutajirisha na mwenye kumfanya mtu maskini, mwenye kumkundulia na mwenye kumpunguzia ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa muhimu akamwambia, idha sa'alta.
Fas'alillah, ewe kijana, ukiwa mwenye kumuomba kuomba, basi mkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka usaidizi wowote kimbilie Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi yatakana tuwe na yaqini. Unapokuwa na yaqini ya ukamilifu kwamba inna Allaha ala kulli shay'in qadir, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kila kitu, hakuna chochote kinachomshinda. Akasema mwanadamu awe ni kiasi gani, kuna mahali anafika anajamu, awe ni injinia, awe ni dokta, awe ni tajiri, hufika mahali wacha nipumzishe akili, kesho tutaangalia haya mambo, manake nimejaribu kila njia leo. Fundi awe nani atakwambia nimefungua, nimejaribu ufundi wangu wote, mimi nimefika hapa mahali naona kama kidogo hata akili zipumzike, nizungumze na wengine, nifanye research kidogo, nione kama nitaweza kusogea mbele. Lakini mwenyewe Jalla Jalaluhu Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema tu kun fayakun, hahitaji ati kwamba amechoka, wacha afikirie, wacha kidogo hivi. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ukishaamini kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kufanya kila kitu, yeye ikiwa mwenyewe akwambia mpaka huwa adhaka wa abka, kule kupata furaha kwako, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye maisha yako, furaha ni yatoka kwake yeye Jalla Jalaluhu. Wa abka, kule huzni, kulia kwa ajili ya maradhi, kulia kwa ajili ya umefiliwa, yote toka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwa amata wa ahya, uhai, kufa, yote yatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa la muhimu kujua ni pale tunapopata yaqeen kwamba inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Nikiwa na matatizo Allah ana uwezo wa kutatulia. Nikiwa na maradhi Allah ana uwezo wa kuniondolea haya maradhi. Nikiwa na haja yoyote duniani, nikiwa na hitaji chochote, naweza kumkimbilia Allah na akanitatulia haraka haraka. Sasa pale tunapopata ile yaqeen, mambo mengi huwa ni sahali. Ukawa umeshtuliwa na daktari, sema wewe niambie yote, lakini Mwenyezi Mungu ana uwezo, mimi nina yaqeen. Wewe umeniambia kwamba mimi sawa, khalas, baada ya miezi nitakufa, lakini mimi najua kwamba nitakufa kwa siku yangu, si kwamba ni yale maradhi. Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, si kwamba nitaongezea dakika moja kwa ajili daktari amenipa the best medication ama the best doctor. The best doctor hawezi kakuongezea dakika moja kabisa. Ukanunua the best watch in the world haiwezi kukuongezea dakika moja, dakika moja tu kwenye umri wako haiwezi. Asa inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Pale tunapotia kwenye moyo wetu kwamba Mola Jalla Jalaluhu aliyoniumba mimi ana uwezo wa kufanya kila kitu, mambo mengi yanakuwa ni sahali. Ukiwa na shida, matatizo, una haja ya dunia, ya akhira na mengine, kimbilie mwenyewe aliyokuleta, aliyokuumba, aliyokuwezesha, ambayo hawakuwezesha, hakuwawezesha wengine. Kimbilie Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Aya inayofuatilia ilifasiriwa aya ya 190 ya suratu Aal-Emran. Anasema Mola Jalla Jalaluhu, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema kuziumba mbingu zote saba na ardhi zote saba, Mola Subhanahu wa Ta'ala na ameumba, na utaona Jalla Jalaluhu ana uwezo wa kusema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, kusema kun na zikawa. Lakini ukiregea kwenye suratu Sajda utaona kwamba Mwenyezi Mungu hizi ardhi na mbingu na zilizokuwemo ndani yake amechukua siku sita, siku sita ya kuziumba. Anasema Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam, Anasema Mola Subhanahu wa Ta'ala, wanazuoni wanasema ni kutufundisha sisi kwa kufanya vitu kwa mipangilio, kwa taratibu, kwa nidhamu, lakini yeye angetaka akasema, angesema tu kun, yote yangekuwa fayakunu, yangekuwa yote. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mbingu hizi kwamba ni ayat kubwa kubwa za kuonyesha kwamba Mola yuko na ni alama kwamba Mwenyezi Mungu yuko, ni kuziangalia hizi mbingu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla kutumilizwa, akiingia kwenye gharu Hira, akiingia kwenye gharu Hira, akikaa pale na kuzingatia na kuangalia hizi mbingu, kuangalia ardhi, kuangalia viumbe za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka alipoletewa Qur'ani. Kabla ya hapo alikuwa akiingia na kuzingatia kuangalia hizi mbingu zote. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye suratu Luqman akasema, khalaqa samawati bighairi amadin tarawnaha. Mola Subhanahu wa Ta'ala ameumba hizi mbingu zote saba bila pia hata moja ya kuibeba dunia mzima. Hili ni alama kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi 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 mbingu unaiona hapa, utaona kuonyesha hivi juzi, kabla siku mbili tu kuonyesha, nikampigia rafiki yangu yuko tu Nyali kwamba hapa kukavu kabisa, hakuna mvua, na hapa mvua ajabu. Hapa hivi saa hii ni giza, kuna kwengine kuna jua. Hapa hivi kuna weather utaiona ni baridi baridi kidogo, kuna kwengine jua kali la ajabu. Hasa haya mambo yote yanapelekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na akasema khalaqa samawati bighairi amadin tara. Sisi kujenga tu mahali ndogo kabisa lazima tutie pila, tutie ukuta wa kubeba ile structure, lakini ameijenga dunia mzima. Mbingu unayoiona utaiona wewe ni hiyo hiyo. Sasa ukiangalia hapa Mombasa, hiyo hiyo mbingu utaiona ni giza sasa hivi. Kuna kwengine ukiangalia sasa hivi utaona kuna mwangaza, kuna jua la choma. Mbingu ni hiyo hiyo. Mwenyewe Jalla Jalaluhu anavyopeleka mambo yake, akasema fi sittati ayami, aliumba hizo mbingu na ardhi na zilizokuwemo ndani yake kwa siku sita. Hasa hizo siku sita, wanazuoni anauliza, ni hizi siku zetu sita hizi za duniani? Kuna wanaosema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alianza kuumba kutoka Jumapili mpaka siku ya Ijumaa akamaliza zote. Hasa Al-Imamu Al-Qurtubi alisema kwamba Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema, innal yawma min al-ayami sittati allati khalaqa Allahu fiha as-samawati wal ard miqdaruhu alf sanatin min sanai dunya. Siku moja ya Sayyidina Abdullah ibn Abbas ni kwenye mfasirina wakubwa wakubwa wa Qur'ani, akasema hiyo siku moja kwenye siku sita aliyoziumba hizo mbingu zote na ardhi, siku moja ni kama siku 1000, miaka 1000. Akasema siku moja ni kama miaka 1000 ya duniani. Manake anasema ni kama hizo siku sita unazozisikia ni kama miaka 6,000. Ni siku za akhira, si siku za hapa duniani. Lakini si kwamba atashindwa kuzifanya kwa siku sita za hapa duniani. Jumapili alipoanza mpaka Ijumaa amemaliza Jalla Jalalu. Na Ibn Kathir rahmatullahi alayhi alisema kwamba hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu arda, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba mbingu saba na ardhi na ziliokuwemo ndani yake kwa siku hizo sita, thumma stawa ala al-arshi fi al-yawmi as-sabi'. Siku ya saba alikusudia arshi Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini ulivyoelezwa mara nyingi, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Mwenyezi Jumamosi akaumba mchanga, siku ya Jumapili majabali, siku ya Jumatatu akaumba miti na mimea na yatakayokutoka kutoka dunia ianze mpaka mwisho wa dunia, yote kwa siku hizo. Siku hiyo mwenyewe Jalla Jalla, hizi riziki tunazozipata zote na kila kitu zinazotoka kwenye ardhi hii kutoka hapo mwenyewe Jalla Jalalu. Na akaendelea baada ya hapo, wanazuoni wanasema hikma ni kwamba Mwenyezi Mungu yataka kutuonyesha kwamba vitu ziende polepole na kwa mpango, si kwamba hangeweza kufanya haraka haraka. Na mbingu kwamba ziko saba, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuthibitishia kwenye Rihlatul Mi'raj alipokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kwenye mbingu ya kwanza akakutana na Nabiullahi Adam, na akaenda na akaenda akakutana na mitume mbalimbali, Nabiullahi Musa kwenye ya sita, Nabiullahi Ibrahim kwenye ya saba, kuonyesha zote hizo mbingu zote saba. Mwenyewe Jalla Jalalu anasema inna fi khalqi samawati, hakika kule kwenye kuumba zile mbingu saba, wal ardi, na ardhi zote saba. Na anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa ikhtilafi al-layli wan nahar, na kule kukhalifiana usiku na mchana. Kuna mengi yanayokuwa kwenye mchana, kuna mengi mwenyewe Jalla Jalalu alivyoumba hii ni ardhi, na usiku na mchana, mipango mbalimbali aliyaumba Jalla Jalalu. Mfano mwenyewe sallallahu Jalla Jalalu anasema Allahu alladhi ja'ala lakumul layla litaskunu fihi, aliyowafanyia usiku ni yeye Jalla Jalalu hukupata kutulia. Na utaona kila kitu mwenyewe Jalla Jalalu hutuliza Allah subhanahu wa ta'ala. Ikifika usiku, uwe ni Muislamu, uwe ni kafiri, uwe afanya kazi, ufanye kazi, utasikia mwili umechoka, taabani, wataka kutulia. Mwenyewe ni kama rumu yako, ukitaka kulala waifanya giza na nini kila kitu, na wewe utaona dunia mzima hapo mahali ulipo wewe atakuwa amekufanyia giza tayari. Watu wenye magari mbio zote, matatu, matuktuk, kila mtu atakuwa asikia kuchoka, taabani. Kwa nini? Upate utulivu, upate kutulia. Mpaka wanyama utaona usiku pia wametulia, kila mmoja ametulia. Haya yote yanapelekwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anayopeleka ni mwenyewe Jalla Jalalu, si ng'ombe. Nani kumweleza kwamba sasa ni usiku, tulia basi. Asubuhi kukifika, kutoka tu moja kwa moja utaona iziwe hayawani, iziwe wanadamu, kila mmoja ukimbie kutafuta riziki. Sasa ni mwenyewe Jalla Jalalu. Utaona na mwanadamu akiwa amemamka, yote kufanya kazi, kufanya hutaka mwangaza ukutolea. Sasa asubuhi pole pole mwangaza ukawa mwingi, wengine mpaka wamekuja na teknoloji, mwangaza huyo wauchukue na wausevu kwa sola, usiku ndio tupate taa. Sasa mwenyewe Jalla Jalalu anasema Allahu alladhi ja'ala lakumul layla litaskunu fihi wan nahar, usiku ni yeye aliowaumbia, alioleta usiku, anayoikontrol ni yeye, mubsira, yenye kuona, yenye mwangaza, ukawa unaweza kufanyia kazi zako, mambo yako, manake hata kufanya kutafuta riziki na nini. Asa mwenyewe amekuletea mwangaza. Inna Allaha ladhu fadlin ala nnas, Mwenyezi Mungu ni mwenye fadla, kuwatendea fadla nyingi wanadamu. Walakinna akthara nnasi la yashkurun, lakini wengi wa wanadamu si wenye kushukuru. Wa qalilun, amesema min ibadi yashakur, ni wachache sana wanaokwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mara nyingine utalala, umelala ukapata usingizi usiku mpaka asubuhi, mara nyingine hata ukumbuki kwamba hiyo ni neema. Kuna mwenzako anatamani kulala, yuatumia madawa sampuli sampuli, yuashindwa kulala, lakini wewe umelala, akatuliza kila kitu, hewa ameituliza, upepo unakuwa mzuri usiku kidogo. Jua lile kali lingekuwa na usiku ungeshindwa kulala, akuburudishie mambo kidogo, iwe ni giza, sauti zitakusumbua usipate kulala, mpaka wanyama mpaka wanadamu awe wanasikia kuchoka, kila moja aende kutulia.
Mwenyewe utatulia, utaamka una nguvu tena ya kuweza kuendelea tena na kufanya kazi tena. Lakini ulipofika pale magharibi, umefika jioni, utasikia huwezi tena, uko taabani, wataka tu kile kukanda ulale. Hasa mwenyewe Jalla Jalaluhu anasema, alam tara anna Allaha yuliju al-laila fi an-nahar, usiku anautia polepole kwenye mchana, polepole na mchana kwenye usiku. Utaona usiku unakwenda polepole, unatoka asubuhi mwangaza polepole, ule usiku unaingia, hauingii tu moja kwa moja kwamba ni usiku taa polepole unaingia kule. Na jioni pia mchana unaingia kwenye usiku polepole mpaka ule mwangaza ukaenda, ikawa giza polepole, na kila yote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa lakini mwanadamu aliyokuwa mpaka hufika level wengine akamkanusha kwamba wakwambia ati hata huyo Mungu hayupo, kila kitu ni Big Bang, kinakwenda tu kivyake. Tuko vipi sisi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hizi zote ni alamat kwamba yeye yuko jalla jalla. Hii ni taa peke yake, wewe ukaambiwa ni peke yake, ati imetoka dukani ikajifunga hapa ikawa inawaka, akili hazikubali. Hii ni feni kwamba ati imejifunga yenyewe, si fundi wala yoyote, ikatoka tu kwenye boksi polepole, ikaja ikajifunga ikajiwasha, wewe wasikia tu haendi. Sasa dunia mzima na kila kiliomo ndani yake, yote hayo yaenda peke yake. Ni akili gani? Akili haziwezi kubali. Na mtu mu'min, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu aliyompa macho ya kuzingatia akili yote, lakini wengine Mwenyezi Mungu anasema summun bukmun umyun fahum la yaqilun, macho ni vipofu, masikio duku hawasikii, fahum la yaqilun, akili hazitukui. Sasa ndiyo mwenyewe Jalla Jalaluhu anasema kutukumbusha kwamba usiku ni moja kwenye neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mchana ni moja kwenye neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anauliza, anasema qul araaitum, hebu nielezeni, in ja'ala Allahu alaykumul layla sarmadan ila yaumil qiyama, Mwenyezi Mungu angekuwa amefanya usiku iendelee hivyo hivyo mpaka siku ya Kiyama, asubuhi kusitoke tena. Anauliza Mola Subhanahu wa Ta'ala, man ilahun ghairullah, kuna Mungu gani ambaye ana uwezo isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Yatikum bidhiyain, yeye ameleta usiku. Sasa kama kuna yoyote mwenye uwezo, nani aliyokuweko isipokuwa Mwenyezi Mungu anaweza kuleta mwangaza? Afala tasmaun, hamsikii mkazingatia. Na anasema Mwenyezi Mungu lau angetaka angekuwa ametuachilia tu kwa usiku mpaka siku ya Kiyama, angekuwa yoyote ana uwezo kuja kuleta mchana. Na anasema aya inayofuatia, anasema qul araaitum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyama. Hebu tueleze kwamba Mwenyezi Mungu angekuwa ama amengetaka kuwafanyia mchana ibaki mchana mpaka siku ya Kiyama bila kwamba kuna usiku. Anasema, anauliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, man ilahun ghairullah, ni Mungu gani mwenye kuwa na uwezo? Wako waungu mbalimbali, watu wanaokuabudu, wenye kuabudu majua, wenye kuabudu majini, wenye kuabudu ng'ombe, miungu sampuli sampuli wako. Lakini anasema Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kuabudiwa kwa haki ni yeye peke yake Jalla Jalaluhu. Sasa anasema man ilahu ghairullahi, ni Mungu gani isipokuwa huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yatikum bilailin, angekuwa na uwezo kuwaletea usiku, yeye Mola ingekuwa ameamua kwamba mimi nitawacha kuwa mchana tu mpaka siku ya Kiyama. Ni nani angekuwa na uwezo kuleta usiku? Mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala asema afala taskununa fihi, nani angewaletea usiku mkapata kutulia, kujirecharge, kurecover? Nani angeweza?
Hakuna. Anasema afala tubsiruna, je, hamuoni mkazingatia? Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema na kutueleza kuhusu hizi mbingu saba na ardhi, anasema wa min ayatihi, na kwenye alama na kwenye ayati zake kuonyesha kwamba yupo, kuonyesha kwamba mambo haya yanapelekwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, khalqu samawati, kuumba hizi mbingu saba, wal ardi, na ardhi, wa ikhtilafu alsinatikum, moja kwenye alama kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi ndimi zenu kwamba lugha mbalimbali. Tuko hapa watu kadhaa, lakini huyu atazungumza lugha nyingine, yule ulimi ni ule ule, mtu ni yule yule, atazungumza lugha 10. Nani aliyomwezesha? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu. Si kwamba ametia teknoloji, ametia chip, akitaka anabadilisha. Wengi wangekuwa wametumia wakaenda, ukienda China wazungumza Kichina, lakini mwenyewe jalla jalaluhu anasema kule kukhalifiana ulimi wenu, kule kukhalifiana alwanikum, kala zenu mbalimbali. Huwezi ukapata msikitini, msikiti umejaa watu 500 na zaidi, pengine wawe identical twin, lakini wote kila mmoja na sura zake na features zake mbalimbali. Huyu mrefu, huyu mfupi, huyu mnene, huyu mwembamba, huyu kala yake kidogo dark, huyu kidogo light, kila mmoja. Na tena ya ajabu, mwenyewe alivyotuumba jalla jalaluhu kwa uwezo wake, ni hao ma scientist wanayokuwa wanasoma wakizingatia hushindwa kabisa, haya mambo ni vipi? Walisoma DNA. Sisi tuko watu sahi bilioni 8 duniani, bilioni 8, na kila bilioni moja ni milioni 1,000, na kila mtu ana DNA yake kivyake, haifanani yangu na yako. Mate yetu, mate yangu utaniona tu ni mate, lakini hayafanani na yako. Kwenye macho sasa nakwambia kuna ID fulani, wewe mpaka kwa simu yako ukaipeleka inaisoma, inafungua. Jaribu mtu mwingine haifungui mwenyewe. Tena watu bilioni 8 na kila mmoja na yake mwenyewe. Jalla jalaluhu anasema wa min ayatihi, kule kwenye alama za Mwenyezi Mungu, uwezo wa Mwenyezi Mungu, ayat za Mwenyezi Mungu, khalqu samawati, kuziumba hizi mbingu saba, wal ardi, na ardhi, wa ikhtilafu alsinatikum, zile kukhalifiana ulimi wenu, ikawa watu wanazungumza lugha mbalimbali. Wacha dunia mzima, Kenya tu kuna kabila ngapi? Na kila kabila ina lugha yake. Hasa dunia kuna maelfu maelfu ya watu na kuna lugha maelfu na maelfu. Na tena ya maajabu kubwa sana ni kwamba kila mmoja ana malaika hapa, raqibun wa atid. Anasema Mola, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Tena kwa uwezo wake wale malaika ni automatically tuned, wala hawahitaji kwamba wapate update. Sisi mara nyingine tunaambiwa hii simu bwana kidogo i update, kuna mambo mengine mapya tumetia sasa, ukipress update inakuwa inakwenda na time. Wewe ukiwa unazungumza lugha 10, ukisengenya kwa Kichina tayari anajua, ukasengenya kwa Kigiriama anajua, hata hahitaji kwenda skuli akajifundisha ama akatafuta dictionary. Wewe sengenya kwa Kizungu tayari malaika anajua. Lugha yoyote wewe sengenya, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tayari malaika lugha zote ziwe malugha maelfu, tayari yuko fully tuned. Wewe badilisha tu, nenda tu mara moja ukajipeleke, sio hapa sema mimi alhamdulillah huyu anajua Kiswahili tu na Kizungu. Ukaenda skuli ukajifundisha na Kihindi, wasengenya manini, tayari yeye yuko tayari, yuko well ahead of the game tayari. Haya yote yanapelekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu anasema miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu, ayat, alama kubwa za kwamba yuko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manamukum billayl, kule kulala kwenu. Huku kulala ni Ndugu zangu, Mtume swalla sallam sema kulala ni ndugu yake mauti. Tamutuna kama tanamun, mutakufa kama vile mnavyolala. Watubathuna nini kama tastaiqidhun, kama vile mnavyoamka hivi usingizini, vile vile mtakuja kufufuliwa kwenda mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Utaona maajabu, mtu akilala na yule aliyokufa ukiyaweka next to each other bila kuwapima, bila kuwatara, huwezi kujua kwamba huyu amekufa na huyu amelala, mpaka uangalie, wapime, uangalie vifua kwamba pumzi, huyu atoi pumzi na huyu atoa pumzi. Lakini aliyolala na aliyokufa ni sawa sawa takriban. Ukaweka simu moja kwa huyu na huyu simu ukaweka, mwizi akiingia aweza kuziba zote mbili na wote wawili asijue. Sasa manamukum billail, kule kulala usiku kunapelekwa na Allah. Kuna wengine huwapa, kuna wengine huwanyima usingizi kabisa. Mtu akaja akamlilia daktari, amwambie mimi karibu wiki mzima bana nalala lisali moja tu, nisaidie na mimi daktari, mimi ampe dawa, na mara Mwenyezi Mungu amwezeshe alale, mara dawa zile zile aregee kwa daktari, bwana daktari, kweli zimefanya kazi, lakini sasa zifanyi. Mwenye kuleta usingizi ni Allah. Akitaka kumupa mwenyewe jalla jalalu, huhitaji dawa. Yule mwenye mkokoteni aliyochoka atalala hapo nje na jua na nini na kila kitu, mwenyewe akitaka kumpa usingizi anampa mwenyewe. Manamukum billaili wan nahar. Sasa mwenyewe subhanahu wa ta'ala sema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin. Hizi ni ayat, ni ayat za Mwenyezi li ulil albab, kwa wale wenye kuwa na akili ya kuzingatia. Wengine ataiona mambo yanaenda peke yake tu, kwambie hii ni mbingu, hii ni peke yake, hii ni mvua, ati kuna condensation, sijui bahari inatoa ile mawingu yanashika, alafu inaleta, wanakueleza kisayansi vile mvua inakuja, vile inakuwa na kila kitu wanaipredict. Lakini akitaka hupredict kwamba kesho kuna mvua, akitaka anaikausha, hakuna. Wana predict kwamba huyu atakufa, sio hafi. Yote waonyeshwa wewe ni dhaifu, ni mwanadamu mwenyewe anapeleka atakavyo yeye jalla jalalu. Sasa lakini anasema la ayati, yote haya la ayati kwa nani? Liulil albab, wenye akili za kuzingatia, kuona kwamba haya mambo hayaendi kivyake, yana mwenye kuyapeleka ambaye ni Allahu jalla jalaluhu. Sasa Mola subhanahu wa ta'ala, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuteremshwa aya hii, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatuna Aisha anasema ilipoteremshwa usiku, ilipoteremshwa aya hii kwenye suratu Aal-Emran aya 190, anasema qama yusalli, alisimama Mtume sallallahu alaihi wasallam yusali, faatahu Bilal, Sayyidina Bilal akamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada kwamba ameadhini na umefika wakati wa karibu ya swala, faaraahu yabki, akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam yualia. Faqala ya Rasulullah, Sayyidina Bilal akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, atabki waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, walia wewe hivi na Mwenyezi Mungu amekusamehe madhambi yako yaliyotangulia na yatakayokuja pia umesamehewa, walia nini? Akamwambia, ya Bilal, afala akunu abdan shakura, je, nisiwe mja mwenye kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyotendea mimi fadhila kubwa kama hizo? Na sisi vile vile, ya ahbabu fillah, mwezi mtukufu wa Ramadhan ametuwezesha, ametupa taufiki tukafunga, insha Allah tumesamehewa madhambi yetu, insha Allah tumewacha huri na moto, insha Allah tumepata Lailatul Qadri. Sasa wanazuoni anasema ashukru miftahul mazid, kule kumshukuru Mwenyezi Mungu kukupa haya yote ni ufunguo wa kutaka kuzidishiwa mengine. Mshukuru mwenyewe jalla jalalu, tumshukuru Allah, tuseme alhamdulillah, ameniwezesha, Amenipa uhai, amenipa taufiki. Ni wangapi ndugu yangu, pengine umeshuhudia ukaona ni Ramadhani, ni mchana, na pengine ni Muislamu na yuala, hata mjali Mwenyezi Mungu, hajali madhambi, hajali chochote, yuala, hana maradhi, hana sababu. Wewe Mwenyezi Mungu amekuwezesha ukasali, ukafunga sunna, ukafanya matahajudi, ukaongeza sadaka, ukafanya Qur'ani, ukasoma kwa wingi, maitikafu. Sasa la muhimu ni kwamba umshukuru Mola Jalla Jalalu. Ukitaka baada ya Ramadhani mfunguo mosi kwamba kuongezewa na Allah, basi wewe mwanzo ushukuru yale. Sasa anasema lakini wa qalilun min ibadi yashakur, ni wachache sana kwenye waja wangu wenye kukumbuka hizo fadhila wakashukuru. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, na Aisha akamwambia, ya Rasulullah, wewe Mola subhanahu wa ta'ala amekusamehe madhambi yako yalotangulia na yatakayokuja, mbona wajisumbua hivi, wasimama kumwabudu Mola usiku mpaka miguu ya kufura? Akamwambia, afala akunu abdan shakura, je, Aisha, nisiwe mwenye kushukuru fadhila kubwa kama hiyo? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa yeye afanya hivyo, sisi hatupasa tufanye vipi? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yualia, ilipoteremshwa hii aya hiyo usiku, yualia na Sayyidina Bilal akamwambia, mbona walia? Akamwambia, je, nisimshukuru Mwenyezi Mungu? Akamwambia, walaqad anzala Allahu alayya al-laila, Mwenyezi Mungu leo hivi usiku ameniteremshia ayatan, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Ameniteremshia aya hii leo usiku, akasema wailun wailun liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha, sema moto umeandaliwa mtu ambaye atakuwa ameisoma aya kama hii na asiwe mwenye kuzingatia na akatafakari. Wailun, ole wake mtu ambaye ataisoma aya kama hii, waelezwa mbingu zote, ardhi na zilizokuwemo ndani yake na nini, na wewe ukawa si mwenye kutafakari, ole wako. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na tujifundishe kwenye aya hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi alipokewa na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah, kana yaqra'u ashra ayatin min akhir surat Aal-Emran fi kulli laylatin, kila usiku kuanzia hii aya ya inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila usiku akisoma aya kama hizi 10. Sasa ni muhimu na sisi tujifundishe, na wanazuoni wanakwambia na sunna ni kwamba ukiamka, jambo la kwanza baada ya kujifuta na nini ni kusoma aya kama hizi, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab, kuendelea. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma aya inayofuatia hino, alladhina, sasa anasema ulul albab, wenye akili ndio watazingatia. Hasa anaeleza wenye akili kuzingatia sifa zao ni hizi: alladhina, ni wale ambao kwamba yadhkuruna Allaha qiyaman, wanamtaja Mwenyezi Mungu akiwa amesimama, iwe ni kwenye swala, iwe ni kwenye kutembea. Ilhali unaambiwa mwanadamu anakuwa kwenye hali tatu: hali ama amesimama, ama ameketi, ama amelala. Hakuna hali ya tatu ya nne. Ama utakuwa umesimama, watembea, wasali, wafanya, umesimama, ama umeketi, wapumzika, waleta wafanya adhkari zako, ama umelala. Ni hizi hali tatu. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema hawa watu wenye akili, wenye kuzingatia mambo ya Mwenyezi Mungu na utukufu wa Allah ni wale ambao kwamba yadhkuruna Allaha qiyama, wanamtaja Mwenyezi Mungu akiwa kwenye hali ya kusimama, iwe kwenye kusali, iwe kama kina Mtume sallallahu alaihi wasallam akisimama visimamo virefu. Waambie Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu warda, akisimama kwenye swala yake ya witri amalize Qur'ani mzima kumtaja Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Sasa alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman, wale ambao kwamba wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qiyaman, wakiwa Kwenye hali ya kusimama, wa qu'udan, na akiwa kwenye hali ya kuketi, uketi utakapokuwa, endelea kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Uko kwenye matatu, endelea kumtaja Allah. Uko kwenye ndege, endelea kumtaja Allah. Umekaa msikitini, mtaje Allah. Umekaa kazini, kama umekaa ulimi waweza kufanya mambo yako na ukawa wamtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi bila shida. Ndio moja tulitoa kisa, mwanamke mmoja akawa amemuita shekhe, akamtuma kijana wake akamwambia, niitie shekhe, mwambie mamangu mgonjwa. Shekhe akiitwa akamwambia, mama una nini? Na hivi kisa kimetokea hivi karibu, si masahaba wala tabiina wala tabi'i tabiina, hivi juzi Masri kimetokea. Anasema shekhe alipokuja akamwambia, mamangu una shida gani? Akamwambia, mimi leo na siku tatu simuone Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nina siku tatu. Akamwambia, kwani mamangu wamuona kila siku Mtume wewe? Akasema, mimi sikosi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kila usiku, kila usiku mimi namuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaambia, wagonjwa ni sisi, tueleze kuna siri gani kwamba wewe wamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kila usiku? Akamwambia, hunu ulimi mimi naendelea kumtaja Mwenyezi Mungu na namswalia sana sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema mimi nikinyamaza, na nyamaza tu kuzungumza kidogo kwenye kazi zangu na mambo yangu, nikimaliza tunaendelea kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema ndio leo siku tatu mimi nasikitika sikuwahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kweli huyu siku tatu yasikitika. Sisi miaka mitatu husikitika ukumuona Mtume, ama miaka 13 ama miaka 30 ama umri wako wote hukumuona. Tuwainua mikono tukaomba at least. Huyu aliye siku tatu hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuasikitishwa, amepata ile hudhuri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtembelea kila siku. Mimi na wewe mwaka siku tatu, siku 13, 23, miaka mitatu, miaka 13, miaka 30, pengine umri wote. Situmuombe kuanzia leo usiku, ya Allah, utamu wa macho haya ni pale unapofunga ukamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa duniani hakuna kitu chochote utakachokisikia ladha kama kumuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiwa macho haya umeyafunga ukamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huko peponi, Saidina Ali alipoulizwa, ewe Ali, hebu tueleze na sisi utamu wa pepo. Pepo tumeambiwa sali, funga, fanya yote, pepo tueleze na sisi uzuri wake. Akaambia, yakfika anna fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tosha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko. Ukimhitaji, ukimtamani Mtume yuko pale pale, mara moja muona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na macho siku ya Kiyama utamu wake ni kumuona Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Mwenyezi Mungu atuwezeshe hapa duniani kabla ya kufa tumuone Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huko siku ya Kiyama tumuone Allahu jalla jalaluhu. Anasema kwenye suratul Qiyama, wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Siku hiyo nyuso za hawa wanadamu wenye kuwa wamemwabudu Mwenyezi Mungu, wamedumu kwenye taa, zitakuwa zenye kung'ara na wakapata invitation ya kumwona Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa haya macho utamu wake hapa duniani, insha Allah tuwe na sisi tumekirimiwa kumwona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huko siku ya Kiyama tumuone Allah subhanahu wa ta'ala, tumuone Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasa anayotaja na sisi hapa tunasema ayuha alahbabu fillah, Ramadhani imeisha, lakini adhkar ni muhimu sana, tuendelee kumtaja Mwenyezi Mungu. Anasema wale watu waja wa Mwenyezi Mungu ambao wenye akili, wenye kumzingatia Mwenyezi Mungu na ayat zake, wana sifa hizi: alladhina yadhkuruna Allaha qiyama, wanamtaja Mwenyezi Mungu wakiwa kwenye hali ya kusimama, wa qu'udan, hali ya kuketi, wa ala junubihim, wakiwa kwenye kulala kwao, mpaka usingizi yeye umpata yeye maskini ameshika tasbihi yake, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Mwenyezi Mungu atufanye mwisho maneno yetu kwenye dunia hii iwe la ilaha illa Allah. Sasa takana usiku ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea adhkar usiku na mchana, Roho huondolewa mwenyewe, akitaka nyingine huziregesha, nyingine hazirudi. Ndio utapata habari maskini amelala, tukimwamsha hakuamka, lakini amekufa. Alikuwa na nini? Na tutafuta sababu, pengine sukari, pengine hatata, sijui, pengine hivi, pengine ni wakati wake umefika, umemalizika, ikiwa ni kwenye usingizini, ikiwa ni kwenye sujudi, ikiwa ni wapi, utakuwa umekwenda. Hasa alladhina yadhkuruna Allaha qiyama. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam tufundisha kwamba tukilala tulale kwa majina ya Allah, tulale ilhali nyoyo zetu tumezisafisha, si kwamba yule sizungumzi na yeye, yule mimi nina mwaka mzima, yule jirani yangu hivi na hivi, sizungumzi na yeye. Moyo ndugu yangu ni mahali anakuangalia Allah. Yauma la yanfa'u mali, kuna siku tutakwenda hapa mali utaweza kuhongana kufanya mambo yako yakaenda, waambiwa huko la yanfa'u mali wala banuna. Hapa mambo yako kama umefungwa na nini, una watoto wako pengine wana cheo, wanamjua mkubwa fulani, mambo yako itakwenda mara moja. Lakini Mwenyezi Mungu anasema huko la yanfa'u malu wala banuna illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule atakayekuja na moyo ulosalimika na hikdi na hasadi na chuki na kwamba huzungumzi na mwenzako yule. Wallahi sisi mpaka huacha wasia ndugu zangu kwamba mimi hata jeneza langu asilifuate. Wewe uko hai bado wawacha wasia wa kufa kwako kwa jambo ambalo halimridhishi Mwenyezi Mungu. Kule kufa mimi, huyu jeneza langu asilifuate. Kwa nini usisamehe? Kwa nini wewe wataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu na wewe usisamehe? Mwenyewe Jalla Jalalu anasema ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, na nyinyi hamupendi, hamutaki kusamehewa? Ikiwa nyinyi hamutaki kusamehe mpaka wacha kwenye wasia wako fulani, hata jeneza langu itakuwa ni hatari kubwa sana. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwasifu wale ulul albab anasema ni alladhina, ni wale ambao kwamba yadhkuruna Allah, wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ni mafunzo kwetu sisi baada ya Ramadhan na kwenye umri wetu wote, yadhkuruna Allah qiyama. Jiangalie wewe unapotembea, wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe anapokupa neema zote, ataka wewe ukiwa hali ya kusimama mtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qu'udan, ikiwa umeketi ukae mahali popote, lakini ulimi uendelee. Kuna malaika umepewa full time, wawaketisha bila kazi. Mara nyingine wacha waendelee wakuandikie mazuri, waendelee wakuandikie mazuri. Wa qu'udan wa ala junubihim, na pale unapolala pia kwenye ubavu wako endelea kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumesema sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni pale usiku unapolala kusema bismika Allahumma amutu wa ahya, na ushaamka tu wewe ni kumtaja Allah moja kwa moja, ni kumshukuru Allah aliyokuwezesha amekupa uhai. Alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. Namshukuru Mola wangu alionipa mimi uhai kanihuisha baada kwamba amenifisha, wa ilayhi nushur, na kurejea ni kwake yeye jalla jalalu. Hasa anasema wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, wale waja Mwenyezi Mungu wenye ulul albab humtaja Mwenyezi Mungu wakiwa wamesimama, wameketi, wamelala, na watafakari sana kwenye hizi mbingu na ardhi. Kuangalia ardhi tu wewe ukaiona imekauka, kutakuja mvua, maji yamekuja pale pale, utatoka tomato, utatoka maembe, tikiti na pilipili na mengi, na utapata maembe matamu. Hiyo sukari imetoka wapi? Pilipili na hapo hapo, ardhi ni hiyo hiyo tu, hapa hapo hapo, vitu mbalimbali zinatolewa na Allahu subhanahu wa ta'ala. Sasa Rabbana tena wanasema sifa yao, wanasema kwamba Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, ma khalaqta hadha batilan, hukuumba hizi zote batilan, hukuumba kwamba hazina mpango ama hazina kazi. Subhanaka, utakatifu ni wako wewe.
Ametakasika na kila upungufu Mola wetu. Faqina adhaban nar, wana sifa ya kumwomba Mwenyezi Mungu kuwaokoa na adhabu ya moto. Ni muhimu sana mara kwa mara tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuokoe na moto. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi inapokewa na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu arda, anasema idha tashahhada ahadukum falyasta'idh billahi min arba'in, mimi mukiketi kwenye attahiyatu ile ya mwisho mumwombe Mwenyezi Mungu awalinde na mambo manne. Akasema, sema Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa fitnati al-masih ad-dajjal. Jilinde na adhabu ya moto ya akhira. Muombe Mwenyezi Mungu akulinde na adhabu ya moto ya akhira, akulinde na adhabu al-qabr ambayo kesho tuweza kuingia, si mbali, tumeona mbali, tasikia tu fulani maskini amesali ishai amekwenda, asubuhi hakuamka. Jina lako utalipoteza moja kwa moja, ataambiwa maiti wazikwa lini? Baada salatu dhuhur utaleta usaliwe, baada al-asri wewe huko, kesho usiku tayari walala kwenye kaburi yako, usiku wa kwanza. Sasa ni tumuombe Mwenyezi Mungu atulinde na adhabu al-qabr na fitnati al-mahya wal mamat, fitna zote za uhai za kufa na fitnatul masih ad-dajjal na masih ad-dajjal wal billah, tukija kumkuta Mwenyezi Mungu atulinde na fitna zake. Sasa ni muhimu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulinda na hayo mambo manne. Na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu arda kuzingatia haya mambo, akasema bainama rajulun mustalqin ala firashi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kulikuwa na mtu mmoja alikuwa amelala kwenye kitanda chake, idha rafa'a ra'sahu, ameinua kichwa chake juu hivi, fanadhara ila nujumi, yuko tu amelala tu hivi mahali nje kwenye kitanda chake hivi nje, mara nyingine jua joto nini, umetoka nje ukalala pale nje, akainua macho yake juu akasema, akaona, fanadhara ila nujumi wa ila samaa, akaziangalia zile nyota na akaangalia mbingu na akasema, faqala ashhadu anna laka rabban, mimi nashuhudia kwamba wewe hizi nyota na hizi mbingu zina Mola alioziumba. Yasema tu hivi, amekaa tu kutafakari hivi, akasema subhanallah, hii mbingu hii na hizi nyota, natoa ushahidi kwa Mola wangu kwamba zina mwenyewe, zina Mola. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa khaliqan, na kuna mtu alioziumba, hazikuwa tu peke yake. Allahumma ighfirli, ewe Mola wangu nisamehe, manake najua kwamba alioziumba hizi zote ni Mungu na kuna mwenye kuziumba. Ewe mwenye kuziumba hizo ulioniumba mimi ni wewe, faghfirli, nisamehe na mimi madhambi yangu. Akasema fanadhara Allahu ilayhi faghafara lahu, Mwenyezi Mungu akamsamehe madhambi yake kule kwenye kuzingatia. Sasa ni muhimu sana ibada ya kuzingatia. Wanazioni anasema tafakuru saati, ama Mtume sallallahu alaihi wasallam kumesemekana kwamba ni yeye amesema tafakuru saati khairun min ibadati sanati, kutafakar lisali moja, kutafakar na makhluku wa Mwenyezi Mungu ni bora kuliko ibada ya 1000 na kiwa hutafakar. Sasa kumalizia, Rabbana, ewe Mola wetu, innaka man tudkhilin nar, maanake umejilinda na moto, umeomba faqina adhaban nar, ewe Mola wangu, innaka, hakika wewe, man tudkhilin nar, takayemtupilia mbali motoni, faqad akhzaitahu, umemhizi, umemdharau, umempa punishment ya ajabu ewe Mola wangu. Na wama lidhalimina min ansar, makafiri, watu wabaya, wakorofi hawana wenye kuwanusuru. Mola akikutupa motoni huna mwenye kukunusuru isipokuwa ni yeye Jalla Jalalu. Atulinde na moto Mwenyezi Mungu. Mpaka Nabiyullah Ibrahim akasema kumwomba Mwenyezi Mungu, wala tukhzini yauma yub'athun, usinikhizi mimi ya Allah, usinitupe na mimi motoni ya Allah, yauma yub'athun, siku watu watakapofufuliwa, ya Allah Tumemsikia mwenye kuita watu, yuaita watu, munadi yuanadi kuita watu kusema qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuita kwenye la ilaha illa Allah, tumetuita kwenye dini ya haki, tukakubali. Mola, ewe Mola wetu, faamanna an aminu birabbikum, ametunadia muaminini Mola wenu, muwahid Mola wenu peke yake. Faamanna, ewe Mola wetu tumemwamini Mola jalla jalalu. Ni neema kubwa sana. Moja kwenye masahaba Miqdad, akiitwa jina lake Miqdad, alikaa mahali kuna watu wakapita, akamwambia ya rait, macho haya yako na yatamani ingekuwa ni yangu, kwa sababu wewe hayo macho yako yamemwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, umebahatika ukamwona Mtume. Akasema, akamwambia pale pale, usitamani jambo ambalo hakukupa Mwenyezi Mungu, kwani kuna wangapi walikuwa wakati wa Mtume na wakawa ni wakorofi, wakawa ni kina Abu Jahl na Abu Lahab na wengine. Wewe mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amekupa imani, umeamini bila kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa na hapa anasema Rabbana, ewe Mola wetu, innana sami'na munadiyan yunadi lilimani, yuatunadia sisi kwamba tumwamini Mola wetu, an aminu birabbikum faamanna, ewe Mola wetu tumekuamini ha? Alafu faghfir lana dhunubana, asa tusamehe na sisi madhambi. Ya Allah, hatukukuona wewe, hatukumuona Mtume, tumesikia, tumesoma, tumeziona kwenye Qur'ani kwamba tumenadiwa tukuamini, faamanna, tumeamini moja kwa moja, na hiyo kule kuamini ni neema kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mwenye kuongoza watu ni Allah. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, mwenye kuongoa watu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Asa ewe Mola wetu, faghfir lana dhunubana, ni kuomba ewe Mola wetu tusamehe na sisi madhambi yetu, wakaffir anna sayiati, na uyafute makosa yetu. Tuna makosa mengi tunateleza. Kuna shetani ndugu zangu ambayo tulikuwa tumelindwa na yeye siku za Ramadhani, sasa amefunguliwa. Mola subhanahu wa ta'ala sema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mliomwamini Allah, la tattabi'u khutuwati shaitan, musifuate hizi mipango na mitego ya shetani ameyotegea shetani. Ramadhani ikiisha tu tayari yuko tayari kukuvamia, kuziharibu zile amali nzuri. Sasa tutahadhari, inna shaitana lakum aduwwun, anatuambia Mola jalla jalalu, ni adui mkubwa wenu, fattakhidhuhu aduwwa, mumfanye na mumjue kwamba yeye ni adui. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayuha alahbabu fillah, alipokwenda makaburini akaenda Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin. Na hii ndiyo sunna, ukienda makaburini, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun, na sisi hivi siku karibu, hata siku kidogo pia na sisi tutaletwa, nyinyi mmetutangulia, antum sabiqun wa nahnu bikum lahiqun, na sisi baada siku kidogo na sisi tutakuwa tumewenye kuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wadattu an raaitu ikhwani, nimetamani kukutana na kwamba nimewaona ndugu zangu. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, alasna bi ikhwanik, sisi si ndugu zako? Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu, ndugu zangu ni alladhina lam yatu ba'du, bado hawajakuja. Na kwenye riwaya nyingine, walakin ikhwani alladhina amanu bi wa lam yarawni, ni wale watakayokuja na wakaniamini na bila kuniona. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atufanye ni kwa wale alitamani Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaona, zile amali zetu ziwe ni nzuri mpaka zimridhishe Mwenyezi Mungu na afurahi nazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, asiwe kwamba akiambiwa machafu na mabaya na mengine ulikuwa ukifanya akasema suhqan suhqan bu'dan bu'dan, uwe mbali na mimi, sitaki kuwa karibu na wewe, awe atamani na amefurahishwa. Sasa la mwisho aya, Rabbana, ewe Mola wetu, atina ma wa'adtana ala rusulika, tupe na sisi yale uliotupromise kwamba tukifanya bidii Mbio, utatusamehe madhambi yetu, utatupa na sisi pepo, tupe. Wala tukhzina yauma alqiyama, usitutupe na sisi motoni. Hizi zote ni dua ambazo mtu ni mzuri kuziomba. Innaka la tukhlifu almi'ad, Mwenyezi Mungu havunji promise yake. Sasa automatically aya insha Allah tutakayokuianza, hizi ilikuwa zimetangulia fasiriwa, tukawa tuko refresh kabisa. Aya ya 195 ya suratu Al-Imran ndiyo baada kuomba dua zote hizi, rabbana faqina adhaban nar, rabbana atina ma wa'adtana ala rusulika wala tukhzi, fastajaba lahum rabbuhum, akawajibu akawapa wenye kuomba, na kila mwenye kuomba, ud'uni astajib lakum. Tutaanza hapo insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufanye من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب زدنا علما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما، لا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب.